Kuna uwezekano wa kubadilishiwa historia. Yaani uandike hivyo, alafu tutaona. Kabla sijasoma neno, nilitamani niimbe, lakini ngoja nisome andiko halafu niimbe, baadaye nitaomba. Sura ya 4 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie watu wangu, ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akavimimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukawauze, nenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu naye Mungu wangu. Karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani, pa kupumzika sipaoni. Ila wewe, karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Barikiwa mtu wangu. Kana kuna uwezekano au inawezekana kubadilishwa historia. Kuna uwezekano wa kubadilishwa historia. Historia ni masimulizi ambayo yanaweza yakaanza kuwa yanasimuliwa. Unaelezwa kitu wakati mwingine ambacho hujawahi kukiona, lakini pia unaweza ukasimuliwa masimulizi Lakini pia ukawa unashuhudia kwamba haya masimulizi kweli yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tufundishe leo, upo uwezekano wa masimulizi wa historia inayohistoriwa kuhusu wewe, ambayo inaweza ikawa sio historia nzuri, ni historia mbaya ambayo hata wewe ukisikia watu wanazungumza, wanakuelezea, wanasema vitu vyako, wakati mwingine unaweza usijisikie vizuri, lakini kumbuka historia inapobadilishwa, ikibadilishwa lazima iwe historia nyingine, ije historia nyingine itakayokuwa pia na yenyewe inasimuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathalani, mimi nimewahi kuwa muuza maji, nimeuza maji ya kwenye mikokoteni. Haya makokoteni wanaita nini leo? Matoroli. Haya matoroli. Nimeuza maji, na kwa kuwa nimeuza maji, watu walitarajia nibaki kwenye hali ya kuuza maji. Leo wanaponiona siuzi maji, leo nahubiri wakati mwingine Injili, wakati mwingine wanakuwa na maswali ya kujiuliza, imekuwaje huyu aliyeuza maji leo yuko hapo na leo anahubiri? Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe leo una kazi unazozifanya, yawezekana si salama sana, yawezekana si vizuri sana, yawezekana ambazo unaona kwamba unafanya hivi, ngoja nifanye, lakini kumbe Mungu yupo tayari kwa ajili ya kubadilisha historia hiyo, akaweza kutengeneza historia nyingine, halafu watu wabaki namna ya kukushangaa, waendelee kukushangaa na endelee kujiuliza imekuwaje na nini kimefanyika, na matokeo yake watasema jamani, kumbe Mungu yu. Haleluya! Upo uwezekano wa historia kubadilishwa. Tunasoma Biblia inamtamka mwanamke mmoja aliyefiwa na mume wake, na huyo mume wake hakuandikwa hapa, lakini wanatheolojia wengine wanabaini na wanakisia, wanasema huyo alikuwa ni Habakuki, na wanafuatilia wanasema huyu baba aliyesemwa kwamba mume wangu alikuwa mcha Mungu, na kweli alikuwa mcha Mungu. Wanafuatilia kuangalia, ukisoma habari inasema ya kwamba Elia akasema manabii wote wameuawa, manabii wote wameuawa, nimebaki mimi mwenyewe peke yangu. Lakini kumbuka Elia akaambiwa hivi, usiseme kwamba umebaki wewe peke yako, nimejisazia manabii 700. Sasa wale manabii waliokuwa wanasema wamesazwa, wametunzwa, kwamba huyo Habakuki alishughulika sana namna ya kuweza kuwatunza hao manabii kwa ajili ya kuwalisha. Wanatheolojia wengine wanasema hivyo, na mimi ndivyo ninavyosadiki hivyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akashughulika namna ya kuweza kuwatunza wale watu, na hatima yake vitu vyote alivyokuwa navyo vikaisha, na ikampelekea akaingia mpaka kwenye habari ya madeni. Alipoingia kwenye habari ya madeni, madeni yalipoendelea, yeye baba huyu akafariki, akabaki mwanamke na watoto. Ya kwamba tunadai mume wako, tulikuwa tunamdai hela kadhaa, tulikuwa tunamdai hiki na kile, sasa tunaomba utulipe. Usipotulipa, hatua tutakayoichukua ni kuwachukua watoto wako, tunaenda kuuza, tunajipatia pesa yetu.
Mama huyu maisha haya yalimweka katika hali ngumu, yakamfanya akae katika hali ya shida, yakamfanya katika hali ya kuanza kuishi mawazo mengi. Anaishi anafikiriaje, nini cha kufanya, hana mwelekeo. Sasa vitu vyote vilishaisha, alishatumika, lakini hana chochote, na Mungu amenyamaza, amekuwa kama hasikii, anakuwa kama haoni teso la mwanamke huyu. Kumbe Mungu amenyamaza ili aje amtengenezee historia huyu mama ya kuweza kusimuliwa na kusimulia ya kwamba Mungu yupo. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta namna ya kuja kubadilisha historia ya huyu mama. Ikatokea mtu wa Mungu, nabii, akaenda. Alipofika pale akamwona huyu mama, akashituka, akasema, la la, Bwana wangu, Bwana wangu. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Baba, hapa nilipo, hapa nilipo ninadaiwa, ninadaiwa, maana ninadaiwa, ninadaiwa, nina madeni. Na kumbuka baba, mtumishi wa Mungu, kumbuka kwamba mume wangu alikuwa mcha Mungu. Maana yake mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, aliyekuwa anamtumikia Mungu, alikuwa mtumishi mwenzako, amekutumikia, amekutumikia, amemtumikia Mungu huyu huyu ambaye unayemtumikia wewe. Sasa sina namna, hapa nilipo nimepewa barua ya kwamba nisipolipa, ya kwamba sasa watoto wanaenda kuuzwa. Oh, Elisha kamuuliza, una nini? Una nini sasa nyumbani kwako? Una kitu gani? Mwanamke huyu akasema, nina chupa tu moja ya mafuta peke yake. Mimi ninajiuliza, hayo mafuta alikuwa na yala? Hayo mafuta yalikuwa ya kuungia nini? Mimi na wewe yawezekana tusiwe na majibu, lakini yawezekana ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba hayo mafuta yawepo ili mtumishi wa Mungu akija ayatamkie hayo mafuta, yatoe majaribu, yatoe majibu, ili historia ya umasikini, historia ya kudaiwa, historia ya mateso iishe kwa huyu mwanamke. Haleluya! Historia ikome ya kuambiwa masikini, historia ikome ya kuitwa mdaiwa. Na mimi ninasema katika jina la Yesu, kama mtumishi wa Mungu, usiwe na historia ya kudaiwa, usiwe na historia ya umasikini, usiwe na historia ya kukosa. Lazima ukatae. Mungu mbinguni yuko kazini, yuko kazini. Lazima historia mbaya inabadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu ni mgosia. Yesu, Yesu, Yesu. Kajifungie na watoto wako, lakini kabla ya kujifungia, nenda kazime vitu vyote, kazime vitu vingi, vyombo vingi, leta, halafu jifungie, halafu hiyo hiyo chupa, ili niseme, halafu yatokee kwa jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Akasema na Elisha, Elisha akasema neno, neno likashika, na baada ya kulishika neno, mama huyu alipojifungia tu akaanza kuyamimina mafuta. Maana yake alikuwa anachukua kile kichupa, analeta lindoo la lita 20, anamimina ile chupa lita 20 inajaa, paki hapo. Analeta tena lingine, paki hapo. Yaani ile chupa haiishi, bado mafuta yamo. Jaa, jaa, mpaka vyombo hivyo viazima vikaisha.
Sawa, kasema mafuta yameisha, bado yamo. Vyombo je, vimeisha? Vyombo vyote vilivyo viazima. Ndipo akaambiwa nenda kauze mafuta hayo ulipe. Ngoja niseme hiki kitu, ngoja niseme hiki kitu. Kuna watu wanakaa makanisani bila kujua Mungu anataka kuwabadilisha historia zao, lakini bado hawataki kumtumikia Mungu, bado wamefungwa, wataki. Yaani hata kama wakishirikishwa swala la baraka, wanaona kama wanataka kudhulumika, wanaona kama wanataka kupata shida, lakini kumbe Mungu anataka ili abadilishe historia yako. Historia yako ulionayo Mathayo, wewe nani, ibadilike. Mungu aibadilishe. Walikuita kafurabute, wakuita dingi, walikuita kafurabute, wasikuite dingi tena. Kaseni aliitwa masikini wa kutupwa, aliitwa watu wakakataa hata kupita katikati ya uwanja wa nyumba yangu, uwanja kupita katikati watazoa laana.
Amen.
Ukipita katikati ya mji huo, kwa watu wanaokula mlenda, utapokea laana. Usiweze, watoto wakazuiwa, wasikate njia hapo, wala hakuna kwenda kuwazima moto hapo, wala na wao hawakutaka kuja. Haleluya, haleluya. Unajua maisha yakiwa mabaya hutakuwa na rafiki. Maisha yakiwa mabovu, una hali ya kulia si kila siku, hautakuwa na marafiki, wala huwezi ukasema ni azima 2,000 wakope ukapewa. Huwezi kupewa, najiuliza nikimpa 2,000 atanipa lini? Maana maisha yako ni magumu. Lakini si hivyo kikweli kwamba tuishi historia ya kuitwa kafurambute, ya kuitwa kwa kuitwa goigoi, wa kuitwa watu tusiokuwa na mwelekeo. Ukishaokoka lazima historia ibadilike, lazima historia ibadilike, iwe ni historia nyingine, historia inayoleta matokeo. Haleluya, haleluya. Historia inabadilika. Leo nakwenda kuombea watu, lazima historia ibadilike. Tusiitwe kubarikiwa. Yawezekana waliokuwa wanameza walianza kuja kuwazima tena mafuta, tuwazimishe. Yawezekana walianza na kumwambia my friend, walianza kuita hivyo, wakatafuta na tujina twa Kiingereza, huenda kwamba labda watafurahia, lakini kipindi hicho hakuitwa wala hakuwa na mtu yoyote. Wewe fikiria mpaka kufika wakati wa kuambiwa ukadaiwe, ukauziwe watoto wauzwe. Ulikuwa umaskini wa polepole? Ulikuwa umaskini mkubwa, ulikuwa mkubwa kweli. Umaskini ni mbaya, maskini mbaya, nakaga na washuhudia. Umaskini ni mbaya, maskini ni mbaya, umaskini ni mbaya. Hapana, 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 hapana. Kazi ya uchungaji ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mchungaji gani kuliko baba yangu? Amenishindwa baba yangu, na nilimshindwa kwa sababu ya umaskini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Unajua nikwambie, ukikaa vizuri na Mungu anakubadilishia historia. Anakubadilishia kuwa historia nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusome andiko lingine. Kama Wafalme wa Pili hiyo hiyo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20, parefu kidogo. Luka 5 mstari wa 16 mpaka 26. Lakini ngoja tusome haraka. Tusome haraka, lakini nitasimamia andiko moja. Wafalme wa Pili 8:1 mpaka 6. Mtu aliyefika anaweza kusoma. Lakini tusome Marko 5:1 mpaka 20. Na hapo ndipo nitasimamia pia kwenye andiko la Marko. Maandiko mengine sitayasema. Hebu tusome kwanza Wafalme. Na sitasimamia huko. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari
Kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyefufulia mwanaye alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke, huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Haleluya. Kwenda kujiponya kwa sababu ya njaa. Aliporudi akakuta amedhulumiwa. Maana yake hakuishi na amani, hakuishi na usalama, hakuishi kwa namna ya furaha tena. Maana vitu vyake vimeshatekwa na kuibiwa, vimechukuliwa na wengine. Lakini kwa maelezo haya, Mungu pia alibadilisha historia ya yule mama ya kudhulumiwa. Alibadilishiwa historia ya kudhulumiwa. Niseme hivi, haleluya, haleluya. Niseme hivi, Mungu anaweza akabadilisha historia. Unamkopesha mtu anachukua pesa zote, anakudhulumu. Wewe ni mtu wa kudhulumiwa. Anaweza akaondoa hiyo historia akaweka historia nyingine. Hata kama ulidhulumiwa, Mungu anaweza akatengeneza namna moja au nyingine, vitu vilivyodhulumiwa vikarudi. Huyu mama alirudishiwa vile vyote alivyokuwa amedhulumiwa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niseme, niandike, nisome andiko hili. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Naomba mtu asome kwa wepesi haraka.
Chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alikimbia mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu. Akamuuliza jina lake nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi nasema asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi ngengeni, wakaingia makaburini kwa baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakizieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake. Naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Na alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumpa ruhusa.
Kubadilishiwa historia. Historia, kuna uwezekano wa kubadilishwa historia. Huyo Biblia inamsema aliyekuwa mtu amebebeshwa mapepo mengi na makao yake, badala ya kuishi kwa wanadamu akaishi makaburini. Na muelewe hali ya makaburi inavyokuwa inatisha. Kupita katikati ya makaburi kama ni usiku, Wakati mwingine unaweza ukaogopa, maana kuna vitisho vya kutosha kuyaona tu yale makaburi yameandikwa na majina ya watu, mengine kabisa yamefikiwa tu, haijawekewa chochote, lakini yanatisha. Lakini huyu mtu anaitwa Mgerasi, alikaa huko. Alipokuwa anakaa huko, Mungu akaona taabu aliyonayo. Alipoiona taabu aliyonayo, akaelekea huko kwa Mungu ili aende akakutana naye ambadilishie historia. Maana ndugu zake walishindwa, walitamani akae salama, akae vizuri, walitamani akae naongea kama wanadamu wengine, lakini haikuwezekana. Walijaribu angalau wamfunge kamba, zikashindikana. Wakaleta nafikiri, wakaleta pingu zikashindikana, wakaleta minyororo zikashindikana. Kilichotokea, yeye mwenyewe akajipeleka kuishi makaburini. Alikaa huko, alikula nini mimi sijui, alikunywa maji mimi sijui, ninachokijua alikaa huko makaburini. Na alipokaa huko makaburini, nani alikuwa anaongea naye? Yawezekana watu waliokuwa huko makaburini walikuwa wanaongea naye, lakini ninachotaka kuzungumza ndicho hivi kwamba Mungu akiamua kumbadilishia mtu historia, anaibadilisha historia ya mtu huyo, inabadilisha, inakuwa historia nyingine. Alipokutana Yesu, kwa sababu amekusudia ili kwamba historia ya mtu huyu badala ya kuitwa mtu wa makaburini anayeishi anaonekana ni mtu mwehu, amekaa amefungwa, amekaa amepagawa, asiitwe mpagawa tena, asiitwe mgonjwa tena, asiitwe mtu mwenye pepo tena, bali aitwe ni mtu salama, ni mtu ambaye yuko vizuri, anamtukuza Mungu. Maisha yake Mungu alipoingia akabadilisha maisha yake. Naomba badilisha hicho. Ile hali yake aliyokuwa nayo, hali yake aliyokuwa nayo ikabadilishwa. Kumbe alikuwa na mzigo, amefungwa, amekaa na mapepo miaka nenda rudi, yanamtesa, yanamsumbua, watu wamemkatia tamaa. Najua watu unaweza ukaishi mpaka watu wakakukatia tamaa, wakasema huyu ni wa hivyo tu, huyu akili yake ni fyatu tu, hata kama nitafanyaje. Najua huyu alishafyatuka, hakuna chochote humo. Huyu mtu yaani alishapagawa, yaani alishakuwa wa ajabu. Yeye kazi yake ni kutembea tu, kazi yake huyu ilishakuwa muhuni, kazi yake huyu unaitwa na jina jingine. Huyu alishakuwa jamvi la wageni, huyu alishakuwa kikombe cha chai. Wakakuweka wakakupa majina yote watakayoweza wakakupa wanadamu, lakini kumbe Mungu anaweza akaamua kubadilisha historia ya majina hayo, yakafutika, yakaanza kuanza majina mengine, ukaanza kuitwa ni mtu timamu. Haleluya, haleluya, haleluya! Najua Mungu huyo anabadilishaga historia. Historia inabadilika, inabadilika. Huna heshima ukwenini, watakuona yani wewe ni bure, watakuona kwamba mtoto wao alishakosewa kuolewa na wewe. Haleluya! Ndio maana watu wengine, mtoto anaweza akataka kuolewa na mtu fulani, wakamkataza asiolewe kwa sababu wanamuona ni maskini. Lakini ngoja nikwambie, maisha huwa yanabadilika. Yesu anaweza akabadilisha maisha hayo, akayabadilisha yakawa tofauti na Gari. Katika namna ya mazungumzo akasema, na mimi pamoja kwamba naendesha gari lakini nimeokoka. Na kwa sababu naendesha gari za watu wapagani, huwa najitahidi natoka mapema huko, nafika Katoro na paki gari na wahi kanisani kuabudu. Kwa sababu niliona Mungu alinitendea mambo makubwa. Namna kuzungumza akasema, mimi nilikuwa na mwanamke, nilikuwa nampenda mno. Kweli nilikuwa nampenda, kweli nilikuwa nampenda mno. Mno, mno. Na alipoondoka nilishindwa kazi. Nilishindwa kazi. Nilijitahidi niende kwa waganga wa kienyeji nikashindikana. Nikasema nifanyeje nikashindikana. Nilichokuja kwa amani niliamua kwenda kuokoka. Moyo wangu ndio ukatulia. Lakini yule mama aliniacha vibaya kisa ya kwamba sikuwa na pesa. Akaniacha akapata watu wenye pesa. Wakamchukua mke wangu. Kweli ni mzuri, nilikuletea nikakusimamishia kwa baba mchungaji. Ni kweli ni mama aliyekuwa analipa. Lakini akaniacha. Lakini pamoja na kuachwa, niangalie mimi baba. Hivi sura hii ni ya kuachwa na mwanamke, pamoja na kwamba ni mzuri, ni sura ya kuachwa na mwanamke. Nikasema hapana. Ni jamaa kweli leupe ni zuri. Ule ni ukweli, wapo wazuri. Wewe wanaume, wewe wanawake wapo. Na wengine ni wazuri wa kiasi. Wengine hapo hapo. Wengine basi ndio hivyo basi. Lakini wote tumeumbwa na yeye Yehova. Na alituumba hivyo ili tuonekane ni mapambo tunapoendelea kuishi hapa duniani. Tunaipamba dunia, kuna mweusi, kuna mwekundu, kuna mwekundu, kuna manjano, kuna mrefu, kuna mfupi, kuna buruburu. Yaani ndivyo hivyo. Wewe hujaona kuna weusi wa buruburu hivi? Kama weusi wa Abasi, si wa buruburu namna hii. Weusi wa Mathayo ni shida, hawafanani. Weusi wa Fau na wa kwangu vinatofautiana. Na wa kwangu ni wa buruburu kidogo. Sio ule weusi kabisa uliokomaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Mungu alitengeneza tuwe tuipambe dunia? Akiangalia wanadamu wanaoishi duniani, anajisifia kazi yake. Anasema kazi yangu ni njema, maana niliumba tangu asubuhi mpaka jioni, ikawa ni siku moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akabadilisha huyu, akabadilishwa. Alikuwa anafungwa, hakufungwa tena. Alikuwa havai nguo, nguo akavaa, akakaa akatulia. Watu wakashangaa. Mungu anataka abadilishe historia yako ili watu wakushangae, ili watu wakushangae, watu wamshangae Mungu na Mungu, wamshangae. Huyu ni Mungu wa namna gani? Aliye kazi yake ni kuwashangaza wanadamu. Akiamua kusimama anawashangaza, anawashangaza, anawashangaza. Na tamka lazima watu tunaomtukuza na kumtumikia Mungu tuwe watu tunaomletea heshima Mungu na watu washangae. Shuhudia watu wawili hapa hapa kanisani. Wewe ukiwajua nyamaza, usipowajua pia nyamaza. Kuna mtu mmoja alikuwa mwajiriwa tu wa kampuni ya watu, hizi kampuni za ukopeshaji, akawa ni mwajiriwa, lakini akampenda Mungu sana, hakupungua kwa ajili ya Mungu sana. Kilichotokea, Mungu akabadilisha historia. Alibadilishaje historia hii? Ikabadilishwa ya kwamba na yeye akawa ni bosi, akaanza kuitwa bosi, akaanza kuajiri watu. Alikuwa anatetemekea wengine, naye akaanza kutetemekewa. Sema amen, sema amen. Nani asiyetaka heshima hapa? Hakuna asiyetaka heshima, kila mmoja anataka kuheshimiwa. Akaanza kuitwa bosi. Waliomjua wamesema ni kweli. Unaposema kweli moyoni, halafu nyamaza, usiendeleze chochote. Hapa hapa, sikiliza, Haleluya. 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 Mungu anataka badilisha historia yako. Nataka badilisha historia yako. Mungu anataka badilisha historia yako. Iwe ni mmoja, wewe wawili. Mungu anataka badilishe mwaka huu. Mungu abadilishe historia. Mungu abadilishe historia. Nilitaka nikwambie ya kwamba ni yapi ambayo yanaweza yakafanyika kwa ajili ya kuvuta badiliko. Ni yapi? Muda wangu umeniishia. Nataka nikombe na watu. Takuja kurudia ni mambo gani ambayo yanaweza yakavuta badiliko la kutoka katika historia mbaya, historia maskini, historia magonjwa, historia kudharauliwa, historia ambayo kila unapokuwa unatembea yani huna heshima yoyote. Mungu ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa ajabu. Sikiliza. Hebu simama. Hebu simama. Linaloweza kusababisha mvuto au kuleta historia mpya, kumjua Mungu sana. Kumjua Mungu sana. Kumjua Mungu sana. Kwa nini tumjue Mungu sana? Andika tu hivyo. Uache ka nafasi kumjua Mungu sana, uache upige ka mstari kidogo, ili utakuja kuandika maandiko nitakayokuja kukupa. Halafu uandike kwa nini mbele yake sasa, au mstari wa pili uandike kwa nini unayeandika. Kwa nini tumjue Mungu? Kwa nini tumjue Mungu? Kwa nini tumjue Mungu? Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12, mtu mmoja asome, ili hata kama anapoenda kuomba tujue huyu tunaenda kumwomba yeye anafanyaje.
Kwa utajiri na heshima kutoka kwako,
Utajiri na heshima, tukimjua Mungu tuelewe hivi, utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu.
kutoka kwako wewe.
Na rudia tena.
Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote,
Ehe. Na yeye anatawala juu ya vitu vyote.
na mkononi mwako mna uweza na nguvu,
Kwenye mikono yake kuna uwezo na nguvu.
tena mkononi mwako mna kuwatukuza
Kwenye mikono ya Mungu kuna watukuza, kuna wainua, kuna waheshimisha
na kuwawezesha wote.
na kuwawezesha watu wote. Ndio maana nasema kitakachosababisha kuleta badiliko la historia. Bwana wastahili sifa, wewe ni nani?
Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni nani? Wewe Haleluya. Wewe ni Alfa. Twakuabudu Taifa